Yeah, ni time ya eNewz Big Stories na tunaye Nandy nayo kwenye Big Stories ambaye Nandy amezungumzia swala lake la kuokoka. Hii ni baada ya Nandy kuonekana akiwa anaenda sana makanisani. So swali likaja ni je, Nandy ameokoka? Ameongea na eNewz na kutuambia kwamba sio kwamba kuokoka kama watu vile wanavyochukulia kwamba akiokoka ataacha muziki na vitu kama hivyo, lakini ni kwamba yeye ni muumini mzuri tu, kwamba siku zote anaendaga kanisani anasali, ila swala la kuja hivi, watu hawajazoea kuona mastaa wengi wakuwa wanaenda kanisani kutokana na muziki, aina ya muziki ambao wao wanakuwa wanaufanya. Lakini pia Nandy amezungumzia swala lake la picha na Ommy Dimpoz ambazo zimesambaa kupitia mtandao wa Instagram sana kutokana na video mpya au wimbo mpya ambao ametoa yeye na Ommy Dimpoz. Amesema zile picha yeye hazimshtushi wala familia yake haiwezi kusema chochote kwa sababu ndo kazi anayoifanya. Huyo hapa Nandy kwenye eNewz.
Mi ni mtu kwenda kanisani siku zote. Lakini mwaka mpya ilikuwa kidogo iko very special kwa sababu ndo ilikuwa ni mara ya kwanza kuimba kanisani na niliimba nyimbo yangu ya Kopi ya Dini niliokuwa nimeifanya Angel Benard, ndo maana. Lakini mimi ni mtu ambaye ninashiriki ibada sana na Lutheran na Lutheran na napenda sana kusali kwa Mwamposa, ndo baba yangu wa kiroho.
Umeshaokoka lakini.
Mi nikisema nimeokoka, watu wanaweza wakatafsiri tofauti. Muokoka sio nafahamu muziki nao, lakini mimi ni muumini mzuri, mtumishi wa Mungu mzuri tu, natenda yale ambayo Mungu anaona kabisa kwamba mwanangu huyu anaelewa uwepo wangu kwenye hii dunia. Hakuna kitu tunafanya bila kumshirikisha Mungu. Hiyo ni kuokoka pia. Kuna vitu vingi najiepusha kama binadamu kutokuvifanya, kama havimpendezi mwenzangu na mimi nisimfanyie. Umeona, au mimi nikifanyiwa kinipendezi basi mimi nisimfanyie mwenzangu. Hiyo pia ni kuokoka, right? Kwa hiyo niseme tu mimi ni muumini tu mzuri wa dini. Yeah.
Ni kwa nini mastaa kama nyinyi wakina Nandy na wengineo wanapoenda labda kanisani au sehemu zote za ibada za msikitini huwa inakuwa story? Kwa nini au hamna utaratibu wa mastaa kama nyinyi kwenda kanisani, na mnapoenda kwa nini inatengenezwa story yani Nandy ameenda kanisani, hajawahi kwenda au ameenda kuokoka kutokana na mambo moja mbili tatu?
Well, I think ni kwa sababu ya aina ya lifestyle na mambo ambayo tunafanya. Watu wengi kwa imani zao wanaamini kwamba mtu anaenda kanisani ni mtu kama hivyo umeokoka, umeniuliza. Lakini tunavyoamini sisi kumtumainia Mungu ni kitu kizuri. Umeelewa? Kwenda kusali sio kwamba umeokoka, unaenda kusali kutengeneza njia yako nzuri ya baadaye ya peponi. Mimi ndio hicho ninachoamini. Tunafanya vitu vingi sana hapa duniani, lakini pia tunafanya, lakini pia tunajisaulisha kama kuna kufa na kufa ipo kufa. Tunafanya maisha, tunajenga future zetu, lakini tunajua one day tutakufa. Je, unakufaje? Unajiandaaje na siku yako ya mwisho? Kwa hiyo kuhudhuria ibada na kujua mafunzo inakufanya upunguze hata zile dhambi ndogo ndogo ambazo hata unaweza kukabiliana nazo.
Picha zako na Ommy Dimpoz wakati mnashuti video ya Tango imekuwa changamoto kidogo, imekuzua gumzo mitandaoni, I hope umeziona, mambo yakawa mengi. Ukuwazia labda kuhusu swala maadili wakati mnapiga zile picha au ilikuwaje?
No comments, siwezi kuongelea hilo swala. But what I know, tumedeliver mziki mzuri na tunashukuru kwa mapokezi.
Kwenye masuala maadili ukuliona tatizo lolote labda wazazi wako, wewe mwenyewe au watu wako karibu hawajakuleta comments zozote?
No comments. No comments. Ila kila mwanamke anastahili ndoa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Tutegemea sana nini utaingia kwenye ndoa labda? Na kwa nini mastaa wengi wa kike wanakuwa wagumu sana kuingia kwenye ndoa?
Yani no, sidhani kama tu wagumu. Unajua mwingi kwenye kiatu chetu. Hamjui ambao yapo kwetu, ratiba, career ambayo tunayo. Sio kama hatuingii, ni sababu ni kupanga future. Basi siwezi kuongelea wengine. Kwa mimi anytime soon. Yeah.
Unaweza kuingia kwenye ndoa. Tutegemea itakuwa mwaka huu au mwakani na atakuwa ni msanii?
Mwaka no, sijui msanii nani, you never know, but tuombeane uzima.